Jamani, madaktari na manesi tunawashukuru sana. Mko wangapi hapa madaktari na manesi? Nani kiongozi wenu? Haya, njoo basi, sogea rafiki yangu.
Sister in charge.
Mbona mnani?
Tunamwita mheshimiwa anakuja in charge.
Mwache tu hata huyu huyu. Haya, hii hapa shilingi milioni 1. Mtagawana manesi na madaktari. Si wahonge, ninawapa kwa huduma nzuri mnayofanya na Mungu awasaidie sana. Kwa hapa mlioko hapa. Mungu awajalie sana. Tunawashukuru, mnafanya kazi ya Mungu. Asante sana.
Huyu ndio sister in charge wa mliopo.
Sister, ujambo sana. Jamani, poleni sana. Wewe ni Saitani? Wewe sio Saita Sayua. Wewe ni Mmasai? Nani? Mkisi. Basi vizuri sana. Ziwa Nyasa. Jamani, asanteni. Mungu awajalie sana jamani. Tunawashukuru kwa huduma mnayoitoa. Mungu awajalie sana. Mungu atawalipa. Haya, asanteni sana. Hamjambo sana. Jambo.
Sasa tutaelekea ICU na wagonjwa tulishawaleta.
Wako wangapi?
Waheshimiwa 17.
Jamani, hamjambo sana. Poleni sana na wagonjwa.
Kwa hiyo hapa tumepokea hao wagonjwa tangu jana na wengine wamekuja asubuhi.
Ndio.
Kwa hiyo tunaendelea kuwapa huduma na kuwafanyia dressing,
Ndio.
lakini pia wote au waliko hapa wanahitaji kupumua kutumia mashine.
Ndio.
Kwa wote hapa tumeweka kwenye mashine na watatu ambao wako kule.
Ndio.
Wawili ambao tumeweka juu hao hawahitaji mashine sana, kwa hiyo tumeweka kwenye oxygen tu kawaida.
Ndio.
Na hao wote average umri wao miaka 28, yule ni 50, wote ni wa kiume.
Majina yao unayajua? Huyo jina, kwa mfano huyo jina lake nani, huyo jina lake nani?
Huyu
Taja tu jina.
ni Alois.
Alois nani?
Alois Mponzi, yeye ni miaka 26.
Alois Mponzi. Huyu
Huyu
Kulwa nani?
Kura Dominic.
yuko wapi? Paul Dominic. Yule wa pale Omari nani?
Haya Abdalla.
Anaitwa Omari nani?
Abdalla.
Huyo pale Ramadhani Yusufu. Na huyu hapa Ramadhani Ali. Kwa hiyo dokta, hapa wako watano na kule juu wako,
Watano. Kule juu wako wawili, tuna ICU ya kule wako wagonjwa watatu.
kwa hiyo jumla wako 10 ndio wako ICU.
Wako 10 wako ICU.
Progress zao baba.
Ndio tumewapokea, walikuwa vibaya lakini bado ndo tunaendelea.
Basi ndio.
So wengi tumewapokea pia asubuhi.
Ndio.
Hatuwezi kusema sana lakini tumewapokea kwenye hali mbaya kidogo.
Ndio.
Sababu wengi walioko hapo wameungua, tuna percentage ya mwili wao ni zaidi ya 80% ambao wameungua. Kwa mfano huyu ndo ameweza kudress, ameungua 90% ya mwili mzima. Lakini pia wameungua pia ndani kwenye njia ya hewa na njia ya chakula. Kwa hiyo ndio maana wanashindwa kupumua, tumeweka kwenye mashine.
Jamani, tunawashukuru Dr. na manesi kwa kazi kubwa mnayofanya ya kuwahudumia watu. Mungu awajalie sana, msikate tamaa, endeleeni kuwahudumia, mnafanya kazi ya Mungu. Tunawashukuru sana kwa juhudi hizo mnazozifanya, lakini tuendelee pia kumtanguliza Mungu mbele tukiwaombea wagonjwa wetu, kwa sababu tunajitahidi sisi nguvu zetu, lakini nguvu za Mungu zinahitajika sana sasa hivi katika kuwaponya wagonjwa wetu. Nilikuwa na hela hapa dokta, na shilingi hii hapa, shilingi milioni 2, hebu leta milioni 1, leta na hiyo basi. Zimefika milioni 2.
Asante.
Milioni 1 iwasaidie wagonjwa ulionao, hata wana mahitaji yao. Milioni 1 nyingine iwasaidie na ninyi madaktari na manesi. Saa nyingine mnaweza mkawa mnahitaji juisi, saa nyingine mnashinda hapa mnafanya kazi usiku kucha.
Sijawahonga ila nimeona niwape hii.
Asante sana.
Mungu awabariki sana.
Asante, nashukuru sana.
Tunawashukuru sana. Kwa hiyo nyingine iwasaidie wagonjwa wanachohitaji na nini, mnawakimbia mnawanunulia. Nawashukuru sana. Unaitwa Dr. nani?
Elisha Osati.
Osati.
Yes.
Haya.
Ndio rais wa MIT kwa sasa hivi.
Aha, basi vizuri sana Mheshimiwa Rais. Jamani manesi, asanteni sana. Asanteni, Mungu awajalie sana. Mtanifikishia salamu kwa wagonjwa na Mungu awabariki sana. Haya, tunawashukuru sana. Muhimbili mnafanya kazi nzuri sana. Dokta, mna wagonjwa wangapi hapa?
ICU ya pili.
Kuna watatu na wale ambao tumeweka
Jamani, ya mgonjwa, madaktari na manesi, hamjambo. Poleni na kazi kubwa mnayoifanya ya kuwahudumia wagonjwa wetu. Tunawashukuru sana kwa kazi kubwa mnayoifanya. Tunawashukuru sana kwa kazi kubwa mnayofanya.
Hapa tuna wagonjwa wanne, huyu ndo kaingia sasa hivi.
Ndio.
Na kwa hiyo tunao 11 sasa, kwa sababu katoka emergency ndo kaletwa hapa.
Ndio.
Kwa kama unavyoona tunaendelea na kufanya hizo dressing.
Ndio.
Hao wengine ndo wanamalizia, wataendelea na huyu. Lakini kama nilivyosema, wote walioko hapa ni vijana miaka 20, 30.
Ndio. Huyu anaitwa nani?
Lakini naitwa nani?
Ismaili nani?
Angalia file.
Na huyu
Ndio ameingia.
Huyu ameingia, unaitwa Halifa Juma.
na yule kule
Na huyu
Saidi nani?
file lake
Saidi Ali Maulidi.
Huyo Saidi Ali Mauridi, yule
Huyu anaitwa Gladina Sosi Balunka.
Blandina Sosi, Blandina Sosi.
Bladina
Ndio huyo huyo hayo majina yake matatu.
Ndio. Yataje basi yote.
Anaitwa Gladina Sosi Mbaruka.
Baruka.
Aha. Na huyu hapa majina yake yote matatu.
Alifa Juma Idi.
Eh?
Alifa Juma Idi.
Ndio, na yule
Huyu hapa anaitwa
Sasa Ismail nani?
nani?
Sio hapo. Anaitwa Ismaili.
Ila hapana.
Naitwa Ismail Ali Mvanga.
Aha. Haya. Basi dokta, tunashukuru tena.
Asante sana. Tunashukuru kwa
Kwa hiyo mna manesi wangapi
in charge.
Kwa sasa hivi moja, mbili, tatu.
wanaoshughulika hapa ICU? Mpaka waite wahesabu profesa.
Leo tuliomba nguvu ya ziada.
Ndio, wako wangapi? Ndio hizo.
Tumeongeza
Kawaida tulikuwa na manesi 8,
Kwa hiyo leo mko wangapi?
lakini tumeomba kuongezewa nguvu.
Kwa hiyo mko 11 na madaktari.
Madaktari tuko watatu, lakini tumeomba wenzetu wanakuja pia kutusaidia.
Aha. Haya basi vizuri. Basi nawaongeza milioni 1 nyingine ya kuwahudumia wagonjwa pamoja na madaktari na manesi.
Asante sana.
Sawa dokta?
Tunashukuru. Tunashukuru sana.
Mtajua ninyi huko mtakavyopanga.
Hamna shida.
Wagonjwa wasikose chakula, hata juisi au nini wanazozihitaji, lakini na ninyi msikose hata maji ya kunywa.
Hawatapata. Asante sana.
Haya, Mungu awabariki sana.
Asante sana, tunashukuru.
Haya.
wa kawaida
Jamani, jambo. Haya, basi mtanisalimia wagonjwa wote walioko, lakini nawashukuru kwa kazi nzuri mnayofanya. Pia mtakwenda kunywa juisi na wagonjwa wenu na ninyi manesi na madaktari. Mungu awabariki sana. Haya, asante sana.
Wawili wako juu.
Dokta ameshakuwa na mji sana, Unajua alikuwa amebadilika, nimemuona amebadilika, amevaa nguo za tofauti. Jamani, Mungu awajalie sana. Haya.
Kwa hiyo tuna wengine kule juu wawili.